Kwanza jambo la kipekee ni lazima tutoe shukrani kwa wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wamefanya leo. Tanzania Prison ni mechi ya pili ambao wanakutana na Yanga, wanaruhusu magoli mengi. Msimu uliopita Yanga tangaza ubingwa, walifunga Tanzania Prison almost goli 3, si ndio? Goli 3-1. Lakini msimu huu tumepiga bao 4, lakini tunafunga Tanzania Prison ambaye akiuhalisia ni yuko vizuri. Na sisi kwa sababu tunataka ubingwa wa nchi hii, ni lazima ukutana na timu kaiba kama za kina Prison, lazima upate matokeo. Lakini mimi nazungumza kwa ujumla kwa sababu timu imecheza vizuri na tumepata matokeo. Hilo ni jambo la msingi kwa sababu tunataka ubingwa wa nchi hii. Ili uweze kuwa bingwa unatakiwa wafunge wote. Kama umemfunga Simba, umemfunga Prison, lazima na kila mmoja ambaye anakuja mbele uweze kumfunga. Sasa hivi tunazungumza difference ya pointi ngapi? Ya pointi moja. Na mimi naombea kwa Mungu tu, na nyie mtakuja mtakuwa mashahidi. Ikifika Januari nyie mtakuja kusema ni nani anaongoza ligi, kwa sababu almost tumebakisha mechi mbili. Hii tuje msimu, tuje mwakani. Na yeye Simba amebakisha mechi hizi, ana mechi na JKT siku ya Jumanne, alafu ana mechi na Singida Black Star. Ikifika Januari itajulikana nani kidume katika nchi hii. Na itajulikana nani kidume, kwa sababu kipindi ambacho anapata matokeo na wanacheza vibaya, nyinyi mnasema wana timu nzuri. Sisi tunaamini bado hawana timu nzuri, na wenyewe kocha wao anasema bado of course kushinda.
Wakina nani hao wanasema timu wanacheza wana timu nzuri?
Sasa upande wa pili Makolo anasema timu nzuri, na mimi nimesema timu nzuri sio kushinda tu. Timu nzuri duniani inapimwa kwa kuchukua vikombe. Kwa sababu kama kushinda tu na uchukue vikombe, maana yake huwezi kuwa timu nzuri. Shinda na uchukue vikombe. Lakini mimi nimesema ligi bado ni ndefu na ligi ni marathon. Tumepata pointi 3 muhimu. Ni mechi inayofuata na kucheza na Dodoma Jiji. Kwa watu wa Dodoma ni muda mwafaka kupokea timu yenu kwa ajili ya matokeo makubwa zaidi.
Mmejisikiaje leo hii yupo Bacca na Joseph Mambili ambaye inakuwa yeye ni mlinzi?
Kwanza Bacca ni bora kuliko Joshua Mutale, Bacca ni bora kuliko Mukwala, Bacca ni bora kuliko Ateba, kwa sababu yes, kama beki anatoka nyuma anafunga mabao mawili katika mechi kubwa, na masteka ambao wanakaa mbele wanashindwa kukaa, almost anakaa anacheza mechi kama 11 hapati mabao. Unaona Bacca, na Bacca amezamilia msimu huu, ametangaza kilipoanza tu msimu huu alisema anahitaji ufungaji bora. Kwa kama anahitaji ufungaji bora, maana yake kwa kila mechi maana yake lazima apate nini? Matokeo. Kwa ubora wa Bacca unajulikana na dhamira yake inajulikana, na sisi wengine tumuombee kwa Mungu ili dhamira yake ifanye iweze kutimia. Kafunga magoli mawili katika mechi ngumu na Tanzania Prison. Simba alikutana na Tanzania Prison. Amshasahau je? Simba amekutana na Tanzania Prison. Mbisa anavunjwa vidole ndio Simba anapata goli. Ndio.
Walimvunja vidole.
Mbisa walimvunja vidole kule, goli ambao wamekanyaga vidole ndio akapata. Lakini Yanga unaona anamfunga Tanzania Prison bao 4, lakini tuistahili kufunga hata bao 6 mpaka bao 7. Kwa maana yake unaona timu ambayo inakutana na sisi na wao. Sisi tunakutana na timu ambao unakuta tunaifunga kwa uwezo wetu sisi, lakini wao wanafunga kwa maelekezo mpaka mtu avunjwe ndo apate goli. Kwa ujumla umezungumza Bacca, Bacca maana yake ni bora, lakini umemwona Prince Dube. Na nyinyi tulikwambia kama unakumbuka zaidi, inawezekana kwamba umesahau. Rudi miezi mitatu nyuma tulifanya pale interview, nilikwambia Prince Dube ndo striker pekee ambaye katika ardhi ya Tanzania ambaye ana uwezo wa kukufunga na kukuua, kwa sababu Dube amecheza mechi 3 mpaka sasa hivi. Kuna CAF Champions League amefunga bao, kuna ligi kuu mechi 2 mfululizo amefunga. Kwa maana yake na mabao mangapi? Ana mabao yasiyopungua mangapi? 5 katika mechi ngapi? Mechi 3. Sasa wewe unatakiwa utafute duniani ni striker gani ambao mwenye mechi 3 mwenye mabao matano zaidi ya Prince Dube. Hiyo onekane Dube sio bora, kwa sababu nyewe waandishi mkakaa mkaanza kusema huyu Dube sio striker. Yaani striker inafunga kwenye CAF Champions League, striker inafunga katika AFCON, striker inafunga katika mashindano makubwa Toyota Cup, inafunga kwenye ngao ya jamii, inamfunga Simba, inamfunga nani? Nyewe wachambuzi na waandishi mkasema Dube sio striker, kawaonesha kwa vitendo. Ndani ya mechi 3 na bao ngapi? 5. Tafuta striker wako yoyote ambao unamwamini wewe, inawezekana duniani au katika ardhi ya Tanzania, mwenye mechi 3 mwenye magoli 5 zaidi ya Dube.
Mimi mwalimu Yanga.
Narudia, mechi 3 kuna CAF Champions League, kuna ligi kuu 2. Katika zote mechi 3 amefunga bao.
Mwalimu, umehesabu mechi zilizopita lakini au umehesabu mfululizo wa mechi?
Sasa huyo umeona sasa. Kwa sababu unajua sababu gani? Baada ya kutoka kwa Apostle. Kwa maana
Baada ya kutoka kwa Apostle. Usihesabie.
No, kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kama watu wengine waitangaza kuwa wamefunga, maana yake ameenda kwa mtumishi wa Mungu, kwa maana yake ndo Dube, maana yake uhalisia. Vile vitu vyote ambao wamefanya wamemuondoa. Kama amemuondoa anafunga katika mechi 3, nyie mnatakiwa mtafute striker gani ambaye katika ardhi ya Tanzania au duniani ndani ya mechi 3 kila mechi anafunga bao almost magoli 4 au 5. Niambie striker gani?
Toka nawe kwa Apostle.
Sio, umeelewa sijui?
Mwalimu Yanga, na akili kwamba Yanga kuna kipindi kweli mlikuwa sana, mlikuwa wabovu kweli, naamini katika hilo.
Sasa huo unaweza kuwa mjadala ambao unahitaji logic. Unajua katika mjadala nataka logic. Logic maana yake vitu vyovyote duniani unachokifanya ni lazima ufanye reference. Ukisema kama Yanga alikuwa vibaya, maana yake kuna mtu ambaye yuko vizuri zaidi yake.
Uko nafasi ya pili sasa hivi, sio kawaida yenu.
Subiri basi, subiri basi. Yaani mimi wewe unatakiwa uwe ni sio mwandishi, unatakiwa uwe niaba ya upande mwingine, uzungumze kwa niaba upande wewe unatakiwa unibane mimi.
Mwingine.
Kwa tafsiri nakubaliana kama Yanga ilikuwa ni vibaya, kwa maana yake kuna timu nyingine ilikuwa ni iko vizuri zaidi ya Yanga, si ndio?
Ndio.
Hiyo timu gani?
Simba.
Kwa tunakubaliana, wewe unasema Simba ilikuwa ni vizuri kuliko timu zingine. Kubaliana, kusubiri kwanza sasa.
Kwa sababu
Relax. Wewe muuliza swali, relax. Kama wewe unasema kama Simba wako vizuri, inawezekana uweza kuchukua miezi mitatu au miezi minne. Inawezekana kuchukua mwaka mzima wote. Simba mwaka mzima na kikombe kimoja tu, amechukua kikombe cha Muungano. Yanga ambao wanasema vibaya, Yanga ni bingwa wa ligi kuu msimu huu kwa sababu mwezi wa 5 ndio ameanza ligi kuu. Kawa bingwa wa ligi kuu, kawa bingwa CRB Federation, kawa bingwa Toyota Cup, kawa bingwa ngao ya jamii. Yanga huyo ameenda kwenye CAF Champions League. Timu ambayo iko vizuri ndani ya mwaka mzima na kikombe hiki yupo kwenye shirikisho. Na kuuliza kwa kisa kawaida. Timu yuko shirikisho ina kikombe kimoja na timu yenye vikombe vinne ipo kwenye CAF Champions League, ipi bora?
Vikombe vinne.
Vikombe? Kwa hiyo mwandishi unaambia dunia kuwa Simba ni bora kwa sababu ana kikombe kimoja cha Muungano na yuko na kikombe ya shiriki.
Tunaongelea msimu huu. Kwa sababu Yanga ikicheza Inahitaji uwe chizi ili ukubaliane na wewe sawa.
Relax, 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 relax. Umesema tuzungumze msimu huu.
Yes.
Msimu huu si ndio umeanza? Yanga ni bingwa ngao ya jamii, Yanga ni bingwa Toyota Cup, Yanga hapo na CAF Champions League. Simba hana kikombe chochote, yupo kwenye shirikisho. Timu yuko kwenye shirikisho, haina kikombe chochote na timu yenye vikombe vipi bora?
Yenye vikombe.
Mwandishi, ipi bora? Acheni kuwadanganya.
Tuongelee
Sikiliza mdogo wangu. Acheni kuwadanganya, waambieni ukweli. Timu inapimwa kwa makombe. Timu haina kombe na koja nzuri. Yaani timu, sikiliza mdogo wangu. Kwa sababu msimu huu mdogo wangu, msimu huu, angalia kwa msimu huu. Ngao ya jamii Simba ameshiriki. Kikombe ambacho kimeisha katika enzi ya Tanzania, ngao ya jamii Simba ameshiriki. Katika ngao ya jamii Simba nafasi ya 3 ngao ya jamii. Yanga ni bingwa. Yanga, sikiliza, kuna ngao ndio kombe kilichoisha.
wanasema hiyo ni historia.
Sibiba, historia tena mwanangu.
Baada ya ligi kuanza.
Wewe usiseme msimu huu.
Mwalimu, baada ya ligi kuanza.
Sikia kwanza. Huyu amezungumza msimu huu. Msimu huu timu bora. Inawezekana sio Tanzania, duniani ni Yanga Sports Club. Ndio. Taja duniani, taja timu yenye vikombe viwili.
Duniani. Duniani kweli mwalimu?
Yupo Real Madrid, yupo Real
Taja, niokale mimi muongo.
Madrid.
Madrid.
Real Madrid ana kimoja, wekee kingine sio kombe bwana.
Maana si hilo juzi.
Sikiliza brother, ambao wajuzi ambao wale Kaizer Chiefs nao wamenyang'anywa kwa vikombe hivi viwili, Kaizer Chiefs wamenyang'anywa kimoja. Usikuwa unafahamu timu yenye vikombe viwili msimu huu ni Yanga peke yake. Hili Yanga aonekane ni mbovu na sio nzuri. Taja timu katika ardhi ya Tanzania mwenye vikombe. Hiyo timu nzuri imepiga mara 4 mfululizo, ni nzuri hiyo?
Tumepiga mara ngapi?
Mara 4 mfululizo kama nimemkondo ndo nzuri. Yaani timu ambayo mpaka sasa hivi inazurura, unasema ni nzuri? La, sikiza mdogo wangu, sikiza mdogo wangu. Usitumike.
Sawa.
Usitumike. Waambie dunia timu bora kwa sasa. Leo tunamaliza mwaka 2030. Ai, 20 ngapi? 24, sio? Tarehe 30 mwezi 24. Mmerelax eh?
Mmejipata. Yanga kweli mmejipata.
Sikiliza, sikiliza mdogo, sikiliza mdogo wangu. Sikiliza.
2030.
Sikiliza. Amna huyu mdogo wangu. Unasikia? 2024. Timu ambayo tunasema tafunga mwaka. Timu ambayo yenye mafanikio inabaki ni Yanga Sports. Hiyo haina mjadala. Yanga ndio timu pekee duniani. Inawezekana duniani. Katika enzi ya Tanzania, timu ambayo haijawahi kupata misukosuko aidha ya kushuka daraja au kwenda kugombania playoff ni Yanga peke yake.
Tangu ipande.
Tangu iumbwe, sio kupanda, tangu iumbwe. Kuna kupanda na kuumbwa.
Mwalimu sio kuzaliwa.
Yaani tangu Yanga iumbwe mwaka 29 hata 35 kuanza kuta Yanga Sports, hakuna timu design kama hiyo. Simba ameenda mara tatu mfululizo. Mwaka 87 akataka kushuka daraja, 88, 89. Kwa timu pekee katika ardhi ya Tanzania peke yake yenye historia ya kipekee yake haijawahi kushuka daraja au kunusanusa kushuka daraja ni Yanga peke yake. Wewe wasemaje timu ambayo unasema haina mafanikio? Mafanikio maana yake ngao ya jamii.
Utaniua basi, utaniumiza.
Relax.
Mwalimu, shukrani sana.
Sikiza. Karibu tena.